Former CS public service. In fact, I'm very happy. This guy has been very bold. He started dealing with the issue of abduction. In fact, he has really helped us to deal with the issue of abduction since he went to Kilimani Police Station to record a statement. And today he has revealed to us a lot of brokerage is going on in this government. Number one, he has shown us what is happening in the Russian deal at Dubai airport, what 129 billion. When we see a president of the Republic of Kenya engaging in a deal worth 129 billion to con the people of Kenya, what are you expecting this country, the people of Kenya, to have money in their pocket? There is no money circulation. We are being conned. This money is being stored elsewhere in some other countries, offshore accounts. We have seen very clearly they are done, a done deal. It's purely the presidential issue. So I want to urge CS Muturi to continue releasing more dossiers so that you can understand who Ruto is, so that you can have more reasons and more energy where we not want to see him come back as our president after 2027 elections. Personally, I'm highly agitated to see that up to now, our parliament is very safe, very calm, very quiet, very quiet, very quiet, seeing Ruto moving up and down, and yet he has really damaged this country in terms of reputation, resource-wise, and even in terms of our economy is really doing bad. You see the Eurobond. We cannot even have a statement of our Eurobond because the Eurobond itself does not reach this country. We get the Eurobond and some few men end up diverting the Eurobond resources to their accounts. I want to tell the public, the director of public debt management, my friend, you will bear and you will cut the cross at the end of the day. If you don't come out and tell the people of Kenya the truth, where the Eurobond goes after we have gained that money. It started during the Uhuru era, where Ruto was one of the masterminds who even threatened our own Jacob Juma. Jacob Juma is nowhere. After 1 week, he was nowhere to be seen. He died mysteriously. This regime must be well taken care of. Otherwise, we as the people of Kenya, if we allow these people to rule us for the next after 5 years after this, my friend, this country is a done deal. You will never see even, you will never even have one bob in your pocket. These guys are really looting left, right, center. Ruto and his team, his cartels, and his pilgrimage, they are really, the main aim, objective is looting. Yesterday, I walked to some offices here, ministry offices. I went like 6 ministries. Nobody's in office. Nobody complete is in office. People have been taken to attend rallies at Mount Kenya. So the people of Kenya are not receiving the service they need. Yeah? So I want to tell the President of the Republic of Kenya, come back from those rallies, because we have not started rallies. Hatujaanza campaign. Come back, work for the people of Kenya. You still have few months. Let me say cold months, because after IEBC is reinstated, I don't think we will need to have you in office anymore. We must ensure we start with these MPs. If they cannot impeach you, we will chase them away. Then we ensure we get you out of that seat that you are holding. You think it's yours. That seat is ours. You need to work for us, not to work for a few people. I also want to address the issue with IEBC. IEBC, I want to urge Dr. Makanda. Dr. Makanda, whatever you are doing at IEBC, ensure it's a free and fair thing. And ensure the youth are involved in that process. I saw you shortlisted people of old age, and some are even government officials. Somebody like the political, these registrar of political parties, and in the Nderitu, he's already in office. Why is he coming for interview as a commissioner? Bwana Makanda, we are closely watching you, monitoring your panel. Ensure you don't give us a government official as a commissioner. People like Nyachae, they are currently working. They are chairpersons of some independent commission in this country. And tomorrow you are telling us you want to be chairperson of IEBC. My friend Bwana Makanda, you will not believe what we see in this country. Because we cannot allow people who are state officers again to become IEBC commissioners, IEBC chairpersons, and yet we have people in this country who are fit to hold those offices and they are jobless. So ensure government officers are not given opportunity to become IEBC officials because they are already holding a government offices which they must resign before they come for these interviews. And I don't think who shortlisted those guys. My friend, hamwezi tupanga, tunawaona. Na hata mkipea yeyote hatuna shida. Sisi kura zitahesabiwa kwa polling station, zitatangazwa, tutakuwa na tallying center yetu, tutahesabu. Ile makosa itafanyika, IEBC chairperson atatangaza ile matokeo tuko nayo. Na kama itatangazwa hiyo, my friend, hii Kenya is now very clear that we have the sovereignty and we obtained our sovereignty from parliament in June 2024. Wakati tuliingia bungeni tukanyorosha wale waungwana ambao wamezembea kazini wakakimbia kupitia tunnel, na sasa raundi hata hatuwaendei, wanajua vile tunafanya maneno yetu. So ile kitu imefanyika hii Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, it is high time you realize that the people of Kenya don't need your leadership. You back up, you surrender, and go back to your own peaceful. If you will force our next president, executive order number 1, to recover lost resources from this country, whether in overseas or within this country. We must recover all what you have squandered illegally. You cannot wake up early in the morning, you want to go to Mount Kenya, you go to the control budget, you want 10 billion. How? Now you are, wewe uko kwa mkutano unaingilia ofisi ya control budget. Kwani imekufanyia nini? Hakuna pesa tunataka kuona ikitumika vibaya hii Kenya. Juzi hapo umepaka rangi State House na 10 billion. Rangi tu unapaka State House rangi na 10 billion. Na tumenyamaza, sisi hatuoni, tunaona. Sisi hatuoni, tunaona. Na tunamulika hiyo maneno. So hii Kenya pesa iende kutumiwa kiholela holela, ovyo ovyo. Pesa lazima ikuwe na mpangilio, na hizi pending bill zote zilianza wakati enzi yako. Hizi mabarabara zote zilichimbwa, zililimwa, hazijawahi lipwa, contractor hajalipwa pesa. Tunataka kujua even county governments, there are some governors we want to know hii pesa inaenda wapi, because it was budgeted. Leo hii tunaambiwa is a pending bill. National government iko na pending bills ya almost 1 trillion. Kwa nini? Why? Why are we having such a disparity between pending bills and actual budget? So ensure you deal with that issue as fast as you can, because we cannot have a country whereby we budget the money and then the money does the contrary. Inafanya kazi yake. Ndio rais anatumia kuzunguka tu Kenya mzima tu kufanya tour. We never elected you to be our tour guide. We elected you to work for the people of Kenya, implement your manifesto and ensure the people of Kenya have a stable economy, have a healthy environment for them to operate. Today, nothing is going on, nothing is working in this country. We have a poor health system in this country that never existed. In this country, we have a poor education system that's not funded. We don't have money to fund our education system. In this country, today, our security forces are not funded. Our KDF wamenyang'anywa hata ranchi yao. Hawana ranchi. Wameambiwa siku hizi wajilipie. Hawako wanajilipia. Tangu enzi ya Moi, enzi ya Kenyatta, enzi ya Uhuru. Wewe bwana, pesa inaenda wapi? So, mimi nataka kusema hii regime. Wale watu wamepewa kazi kwa hii regime. Some of them are even bragging. They have stolen money. They will eat even to the seventh generation. Yeah? And see, some of those braggarts are in this government. Yeah? Some are incompetent to the point that they cannot deliver even in a single ministry. You keep transferring them from one ministry to the other, one ministry to the other. So you are transferring not individuals, but incompetence. You are only transferring incompetence. The other day I saw you have transferred one incompetent guy from the Ministry of Defense to Environment.
Today I'm hearing the same guy is in health. What will he do in health that he has never done even in these ministries? I've never heard him do anything. CS Duale is one guy I know who is very incompetent in this country. And I want to tell President Ruto, these incompetencies you are transferring from one ministry to the other, it will haunt you. And we have made a resolution. This is a clear resolution. You like it or not. Whether by vote or by whichever means. Come September 14th, you must step down. Whether you still vote and you declare yourself, we don't care. On 14th, you must step down. Because the only option you have, hauna numbers. Ile kitu utafanya ni kuiba kura, na utaibia kura wapi ndugu yangu? Hawa watu natesa hawa. Ndio watapiga kura, ndio watahesabu, ndio watatangaza. Na ndio watafanya mambo ya nini? Mambo ya tari. Wewe utaibia kura wapi? So what you do, do an honorable thing. Usingoje ifike 2027, hata kama ukitoka Mount Kenya, wewe fika hapa Nairobi, peana barua ya resignation kwa Speaker wa National Assembly, tuanze kufanya mambo ya mchakato wa uchaguzi kuanzia mwezi wa 6, tuchague kiongozi wa nchi. Kwa sababu sisi, you are doing nothing, my friend. Personally, I voted for you. I thought you will do something, but I'm really frustrated. I'm really frustrated, and even I have nothing to say up to now. What I cannot say is that just surrender and do an honorable thing. Go back to Sugoi and get us back what you have stolen from this government so far. I know you have stolen enough, more than enough. Kindly, let us get it back. Even those you are cartels who are really close following you, we know them. Some of them have become rich overnight. They are telling us we can even line up, they can give us even 2K, 2K, 2,000 each in our political rally. Which kind of money is this these guys have stolen? If just a mere MP anasimama mbele ya hadhara, anasema tupange laini atupe 2,000 2,000. Mheshimiwa Rais, umetuibia vibaya sana. Wakenya hawana pesa kwa mfuko. Wakenya wanahangaika vibaya sana. Na ndio maana ndugu yangu, wewe sikiza vile tutakwambia. Hii mambo ya Ruto must go. It is not a joke anymore. And it's not going to be a lullaby for some individuals who think it's a lullaby. I know some conmen and some political brokers, they think it's a time now they have got to continue advancing their political conmanship and brokerage. It must come to an end this time round. And I want to finish with saying the people of Kenya, tuendelee kushikana, pia tunaendelea kushikana, na najua mwishowe tutaachieve. Ile muungwana anakuja next kwa hii serikali tunaenda kutengeneza. Sio yeye anatupea manifesto. Manifesto si ndio tutatengeneza, si ndio tutakupea manifesto na tutakuwa tunakupea timeline. By this time tunataka uwe umefanya hiki. By this time uwe umefanya hii. By this time uwe umefanya hii. Mambo ya kutuletea manifesto za upumbavu, alafu watu wanafanya vitu zao, hii hatutaki. Leo hii tunaleta kiongozi na manifesto sisi ndio tutampea. Sio yeye anatuletea manifesto za uongo za River Road. Huyu muungwana alikuja na manifesto ya hustler, bottom up, kutoka chini kwenda juu. Leo hii tumefinywa mpaka hata sauti hatuna bwana. Eh? Jamaa sisi tumefinywa hata tunafinywa kama nguo. Eh? Sisi zinaozo na dopi huku. Huyu jamaa ametumaliza bwana. Eh? Kama leo nilikosa fare ya kutoka kwangu kuingia town. Eh? So hapo niambie huyu jamaa anafanya kazi gani? Eh? Hii Kenya mimi natianga bidii zangu. Lakini pesa haijaikosa mimi vile imekosa mimi raundi hii. Na sio mimi peke yangu. Wakenya hata nikitembea nasikia vile wanazungumza. Hakuna pesa. Kumaanisha hii pesa inachukuliwa mahali, inaenda inawekwa mahali. Haicirculate. Uhuru was one of the president. Watu wake walikuwa wanaiba at least wanairusha hapa kwa wana invest. Hao watu wako President Ruto wanaiba wanaweka pesa wapi? Wanaficha kwa manyumba. Hatuoni pesa kwa hii nchi. Kwani pesa imeenda wapi? My friend, waambie watu wako wakiiba wa invest tupate kidogo. Washaiba tumeelewa. Waibe waweke kwa uchumi tupate kidogo. Si eti wao wanaiba wanaficha kwa manyumba. We are really suffering bwana. Hakuna pesa na security kwa hii economy. Yeah? To the point that you cannot see even a single investor. Na tunakusanya ushuru ya more than 4 trillion every year. More than any other regime. This regime has collected more revenue than any other regime in this country. But it's the regime that Wakenya hawana hata 10 bob kwa mfuko.
What's not happening? So sisi kama Wakenya tumesikizana, raundi hatuendi kugawanyika, na yeyote atathubutu kuingilia hii maneno, chuma chake kimotoni. Awe ni Museveni, awe ni Trump, awe ni nani, hii usiingilie, hii tuachie. Hata huyu mtu wa Bondo huyu mkora huyu mmoja huyu, asijaribu kuingilia hii, akae kando. Hii sasa, hii lazima, hii ni hii regime na wananchi wa Kenya. Wewe hii ukiingilia, shauri zako, kitakuchoma na kitakuramba peke yako. Hatuko, well, we will not help you. So wacha tudili na Kasongo. Kasongo, jipange, aidha usurrender ama ukubali tunyorosha wewe kwa debe, ama hii IEBC ikikuwa ndani na wewe nje. So asante sana, tuendelee kushikana. People's power, tutasonga pamoja. Mimi kama chairman wa People's Assembly Kenya siogopi, and I understand the price we will pay. Some of us may be abducted, some of us may be shot, some of us will be threatened, but we don't care. The spirit still lives. The spirit of delivering our nation still continues. The spirit of making Kenya a space for everybody, of making Kenya a multi-party democratic nation for everyone still exists. So kwa hivyo Wakenya tujipe nguvu na tuendelee kusukuma hii maneno bila uoga, bila wasiwasi. Mtu asikutishe. Katiba tunayo, katiba yetu ni tamu zaidi kuliko katiba zote duniani. Tuko na uhuru wa kuongea, wa kuzungumza, wa kusema kile tunachokitaka ambacho kinauma sisi, ili tuweze kuendesha uchumi yetu, tuweze kuendesha nchi yetu, ili vizazi vijavyo tuweze kuishi maisha mema, maisha mzuri, na Kenya yetu iendelee vile wazazi wetu, wale mababu zetu walivyokuwa wanatarajia. Hatuwezi ruhusu wakora wawili watatu wauze nchi. Leo hii KICC tunasikia ilikuwa karibu iuzwe, tukaikomboa. JKIA karibu iuzwe, tukaikomboa. Hii Bomas of Kenya nasikia imewekwa kwa mjadala wa kuuzwa. Hiyo nayo haiwezi uzwa, tunaiona. So Mheshimiwa Ruto, huwezi uza nchi. Wewe kama umefika mwisho wako, fika peke yako. Hatuko na wewe. Kenya yetu lazima ibaki na iendelee vile tulikuwa tunaendelea, na tutainuka pamoja, sio wachache. Sisi sote tunafaa tuishi Kenya na raha na amani. Mambo ya kupelekwa nchi zingine, tunaenda kuwa watumwa huko, tunaenda kuuza madawa za kulevya nini, hii ni kwa sababu Wakenya wako desperate. So hatuwezi uza hiyo mchezo. Asante sana.